Nilikuonya na mdomo kama mdogo wangu, ila wewe ukajitia hamnazo. Sasa basi, naomba ukusanye kila kilicho chako katika nyumba hii na utoke.
Swajitiwe mwanamke, na utakapoendelea kukaa humu ndani utazidi kuumia, na aliyekuleta hapa ndo atakaye kutoa.
Sasa basi, upende usipende, huyu ndio wifi yako. Full stop.
Odi. Odi.
Karibu. Eh. Umefuata nini hapo kwangu?
Wifi.
Wifi? Nani wifi yako?
Samani kwanza. Naomba usikize jambo langu niloleta hapa kwako, hata kama mara moja.
Samahani wifi, naomba nisikilize jambo langu nileta hapa kwako hata kama mara moja. Nikusikilize nini? Kama ni kuachana na kakako nishaachana naye, kwa hiyo naomba utoke kwangu.
Wifi, muda wako ndio kuunganisha mahusiano yetu tena.
Mahusiano?
Ndiyo mahusiano.
Kama ni mahusiano ulishavunja kitambo.
Wifi, naomba msamehe sana kaka yangu. Kila alichokifanya sio kwa kupenda kwake.
Mbona shida kunielewa? Naomba utoke kwangu.
Wifi.
Nini?
Naomba nikueleze ukweli.
Ukweli?
Ndiyo ukweli.
Ukweli upi?
Dada wewe.
Niambie.
Dada, unatoka wapi asubuhi yote? Hata kazi nyumbani hujafanya?
Kwa nimetoka pale kwa rafiki yangu. Kuna kitu kwa nimeenda kuangalia.
Sawa. Ila kuna kitu muhimu nihitaji kuongea nawe dada.
Kitu gani hiyo? Maana mwenyewe pia na kitu muhimu nataka nikwambie.
Nitaka kukwambia jioni nitarudi na mgeni nyumbani.
Mgeni? Mgeni huyo ni nani? Na yutoka wapi?
Utakuja kumjua ni nani na anatokea wapi.
Sawa, huna shida.
Hebu niambie, ni kitu gani hicho ulichotaka kuniambia?
Wewe tu usijali. Nenda kazini, ukirudi tutakuja tuongee vizuri.
Sawa, acha niende ninakoenda. Nitawahi kurudi ili tuje tuongee.
Sawa, kuwa na siku njema.
Sawa.
Nakupenda kaka.
Nakupenda pia.
Hello babe. Umefika wapi? Nimekaa peke yangu najisikia mpweke sana. Okay, sawa.
Pole babe, naomba unisamehe kwa kuchelewa.
Kufika kwako ni msamaha tosha. Karibu uketi.
Thanks. Ndio maana nakupenda kwa unavyonijali. Waita. Nzuri.
Asante baby kwa kinywaji. Niko na hamu ya kutaka kujua ulichoniitia.
Usihofu wangu wa huba. Nimeandaa surprise nzuri kwa ajili yako na si nyingineyo. Naomba ukajiandae jioni ya leo nikupeleke kwangu.
Kwako?
Ndiyo, kwangu.
Mbona ghafla?
Hapana, sio ghafla mpenzi. Nimeonelea hivi maana nimechoka kuwa mpweke.
Kweli?
Ndiyo.
Okay, sawa, nimekuelewa.
I love you.
Kaka huyo.
Dada huyo, umeshindaje dada?
Salama, sijui nyinyi.
Salama.
Oh, ashukuriwe Mungu. Naona sasa mmeletea mfanyakazi, maana hizi kazi za humu ndani zimenichosha sana.
What? Mfanyakazi?
Relax my dear. Sister, mgeni niliyokuambia nitakuja naye jioni ndio huyo.
No.
Na si mgeni tu. I mean, huyo ndio mama mwenye nyumba.
Eti mama mwenye nyumba? Kivipi?
Zesha dada yangu. Halihitaji tochi hili, na maanisha huyu ndio wifi yako.
Eti wifi? Kwa hadhi gani alionayo hadi mimi mtoto wa mzee Mapwe nisubutu kumuita wifi?
Eti unasema nini?
Ulivyosikia.
Sasa basi, upende usipende, huyu ndio wifi yako. Full stop.
Mwenyewe jiona umefika
kabisa. Kwani nilikuwa natakaje?
Ninachokitaka mimi uondoke katika nyumba hii na mwache kakangu kama ulivyomkuta.
Wa kuniondoa hapa ni kakako na si wewe. Maana hukunileta hapa ndani na swala la kuachana na kakako, my dear, sahau.
Naona unajui vizuri, wafanya kunionaona tu humu ndani.
Siwezi kushindana na paka kama wewe. Hebu nipishe.
Mi paka?
Ndio wewe paka.
Twajitiwe mwanamke, na utakapoendelea kukaa humu ndani utazidi kuumia. Na aliyekuleta hapa ndo atakaye kutoa.
Unalizwa na nini mpenzi?
Yaani unitoe kwetu, unilete hapa kuja kudhalilisha watoto kama huyu.
Shut up, Zesha. Naona sio naanza kuvuka mipaka. Mpenzi, naomba unyamaze. Najua maneno ya huyu kifaranga yamekuumiza sana. Ila naomba uingie ndani, nitamalizana naye mimi. Sawa mpenzi? Zesha.
Kaka, huyo mpenzi wako ni mongo. Amenia.
Sitaki kusikia hili wala lile. Zesha, nilikuona na mdomo kama mdogo wangu, ila wewe ukajitia hamnazo. Sasa basi, naomba ukusanye kila kilicho chako katika nyumba hii na utoke.
Yaani kaka, unanifukuza mimi kwa sababu malaya wako?
Ndio, heri niishi na huyu malaya kuliko wewe bwana Izara. Naomba utoke kwangu.
Sitoki, kwa kaka pia mkwangu.
Utoki? Subiri nikuonyeshe.
Ndio, sitoki. Na ufanye utakalo.
Naomba uchukue takataka zako na utoke kwangu.
Kaka, nimesema sitoki.
Unasema nini?
Ulivyosikia. Ah, kaka niache. Kaka.
Toka. Naomba uchukue, nenda huko.
Kaka. Kaka.
Mambo. Poa mama. Poa. Mbona ni kama una furaha rafiki yangu? Kipi kimekusibu?
Yaliyonifika ni makubwa.
Hebu nielezee.
Yaani kaka anaamua kunifukuza mimi kwa sababu tu ya mwanamke.
Nini? Mwanamke?
Ndiyo, mwanamke.
Mwanamke gani huyo na yuko kivipi vipi mpaka anaamua kufukuza damu yake?
Ni mwanamke tu wa kawaida. Hana mbele wala nyuma.
Kwa nini sasa kufukuza dada yake wa kipekee?
Amina, acha tu.
Vipi kuhusu lile swala letu? Ulimwambia?
Kuhusu mpango dada, sahau. Maana nimejaribu kuongea naye, nimempa sifa zako zote, ila nimeshindwa. Na pia kakangu ni king'ang'anizi sana, naona kafa kauza kwa yule mwanamke.
Sasa tutafanyaje?
Sijui hata la kufanya, na mimi nataka wewe wifi yangu.
Mimi ninawaza.
Wazo gani?
Twende kwa mtaalamu.
Mtaalamu?